Tunaona kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanataka kuleta chuki, wanataka kuleta noma ili kuumiza vijana na kuwanyanyasa. Tunapinga unyanyasaji. Tunapinga unyanyasaji. Mimi nataka niseme hivi jioni ya leo kwamba kuna yule CEO wa NGAAF ambaye ni kijana mwenzetu kwa jina Roy Sasaka. Huyo ni kijana mwenzetu ambaye juzi tarehe 8 ameweza kutuhumiwa kwamba amedaiwa kwamba aliweza kuiba akafuja mali takriban shilingi bilioni 1. Mimi naona hilo ni jambo la siasa ambalo limeletwa, na sisi kama vijana hatutokubali kijana mwenzetu kuweza kutuhumiwa, kudanganyiwa kwamba ameiba pesa. Mnapinga, mnakataa? Mnapinga? Mnapinga? Mnatetea Roy? Sisi tunataka tuwaambie wale ambao wanaleta siasa za chuki, my friend. Tumewaonea namba 18, my friend. Hatutawaachia nafasi muanze kunyanyasa vijana wenzetu. Wewe uwe mwanasiasa, hatutakuruhusu uweze kuingilia swala ambalo halikuhusu. Tunajua mambo ambayo yameendelea katika afisi hiyo ya NGAAF, na hatutaruhusu wanasiasa kuingizia chuki zao eti wamtimue Roy Sasaka aondolewe ofisini. Sisi tutasimama na kijana mwenzetu. Tutasimama na kijana mwenzetu. Tutatetea Roy Sasaka. Jambo la pili,